Hapa na binti huyu ambaye yuko chini ya, ana umri wa miaka 13, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Saku. Huyu binti ndio amefanyiwa vitendo hivyo vya kikatili. Labda tumuulize yeye mwenyewe. Binti, habari yako? Ujambo?
Sijambo.
Aya, hebu tuambie ilikuwaje?
Ilikuwa hivi, mwalimu alinitongoza, aliniita, alinitongoza, kunitongoza, akanipa hiyo hela 5,000. Nikamwambia hiyo 5,000 ya nini? Akaniambia chukua. Kuchukua hiyo hela, baadaye akasema tukutane. Kukutana, akanipeleka huko sehemu ya jumba ndo tukafanya kwa kitendo, na hivi na pia akanitishia, akaniambia nisiseme, nimtaje, nisiseme, nikisema ataniua. Na kwa kitendo hatujaanza kufanya, tumeanza kufanya muda
Na muda gani labda kisha kufanya hivi mara ngapi labda?
ni mara nyingi, yani siwezi kukumbuka.
Tangu mwezi wa ngapi alikuwa anakufanya hivyo?
Yani siwezi kukumbuka.
Akikwambia kwamba usimtaje yeye, labda kuna mtu yote amekwambia umtaje, ama imekuwaje labda kama itakapojulikana kwamba wewe unafanyiwa hivyo vitendo?
Aliniambia nimtaje mtu.
Okay. Haya, sasa alikuwa anakuingiliaje sasa? Maanake tulivyoambiwa kwamba alikuwa anakuingilia kinyume na maumbile. Ni kweli alikuwa anakuingilia kinyume na maumbile?
Ndio.
Haya, siku ya tukio ilikuwaje?
Siku ya tukio yani ilivyotokea.
Hiyo siku ya mwisho.
Alinifanya sana, ndio maana ikatokea hiyo dalili hiyo ya kutoka na uchafu huku nyuma.
Ndio.
Mwalimu akaniuliza mbona umejifunga sweta kiunoni, maana ya dalili ilivuja hadi kwenye sketi. Kama kunini kufunga sweta kiunoni, sweta kiunoni.
Kufunga? Ili sionekane.
Akaniambia nenda mwalimu wako wa darasa nani? Kaenda kwa mwalimu wa darasa na umma siwezi kumuelezea, mwalimu ni wa kiume. Kwa hiyo pale ndo akaniandikia
Haya, huyu mwalimu ni mwalimu wako wa darasa na kufanyia hivyo au ni mwalimu wa nini yeye?
huyo sijajua kwa sababu anafundisha kwanza huko vidato vingine.
Shuleni hakuna mwalimu wa nidhamu labda ukampelekea hiyo kesi?
Hakuna, sijawahi.
Haya, na wewe baada ya kufanyiwa hivyo vitendo, kwa nini ulikubali kufanyiwa vitendo kama hivyo? Kwa nini usiseme kwa wazazi wako?
Alinitishia, aliniambia nisiseme, ndio maana mimi sikusema.
Na hivi vitendo mnapofanya hapo huwa mnafanya maeneo tofauti tofauti au kila siku mnafanyia katika eneo moja huko mnapofanya hayo mambo?
Ni eneo hilo moja, hamna eneo jingine.
Ni kwenye chumba chake au kwenye nini?
Sio kwenye chumba chake.
Ndio.
Ni maeneo ya huko ya vichakani huko kwenye mijumba.
Kwenye kichaka, sio? Haya, sasa unaiambiaje serikali kuhusiana na hivi vitendo? Wafanyeje labda?
Wanisaidie, watuunge mkono, maana wazazi wangu wanaumia kwa mimi kufanya hiki kitendo.
Na hali ile ya kutoka kinyesi hivi sasa iko vipi?
Sasa bado yani.
Bado inaendelea. Haya, nadhani mmemsikia binti mwenyewe huyu ambaye anafanyiwa hivyo vitendo, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Saku. Ni binti ambaye ana umri wa miaka 13, ni binti mdogo ambaye kwa kweli amefanyiwa vitendo hivyo. Mama Dorothy Gwajima, nadhani unaisikia hili tukio lililotokea, lakini serikali, viongozi wa serikali, walimu, afisa elimu, mkuu wa wilaya ya Temeke, tunaomba hili jambo mlishee kuhakikisha kwamba hivi vitendo havijirudii kwa walimu ambao sio waaminifu.
Salamu salamu.
Safi, vipi hali ya mambo?
Ya mambo, nashukuru Mungu mazuri.
Safi sana. Hebu jitambulishe bwana, unaitwa nani?
Anaitwa Hatibu Maya, anaishi hapa Saku kwa Mbaruku.
Ndio.
Ni baba mdogo wa mwanafunzi huyo,
Ndio.
baba mdogo wa mwanafunzi. Mwanangu siku ya Ijumaa jioni, ambao mimi nilipokwenda kazini siku ya ofu, wakati yeye anarudi shule anapita
Anasoma shule gani?
anasoma shule ya Saku
Saku msingi, sekondari?
sekondari.
Ndio,
Katika ile hali niliyomwona nayo siku ile ilikuwa hali ambayo sio nzuri.
Mwanao ni wa kike wa kiume?
Wa kike, ana umri wa miaka 13.
Ndio, akiwa na umri gani? Sawa, karibu.
Katika hali hiyo arudi shule katika ile uniform zake ilikuwa anatoka kinyesi.
Ndio.
Baada ya kuona ile hali akamwita mama yake mdogo, akaenda kumuuliza mtoto. Baada ya hapo tukabidi tukimbilie kwanza tumuite pharmacy. Mama pharmacy akaja akamcheki akasema nendeni hospitali.
Ndio.
Baada ya kuenda hospitali cheki cheki vipimo, ikabidi siku inayofuata Jumamosi wakampeleka tena hospitali nyingine, vipimo inaonyesha kama mtoto ameharibika sana sehemu zake za siri. Yani
Okay. Hili tukio lilitokea ilikuwa tarehe ngapi kama unakumbuka?
ilikuwa siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa. Ambayo ni tarehe ngapi?
Tarehe sasa, ile siku ya Ijumaa.
Ah, karibu. Endelea.
Baada hapo siku ya Jumapili tukampeleka polisi Mbande. Polisi Mbande tukafika pale akatupa pesa, akasema kwanza nendeni hospitali ya serikali. Hospitali ya serikali amekwenda pale amechekiwa, amekutwa ile ile hali ambayo amesema bwana huyu mtu ameharibika sana.
Ndio.
Baada ya hapo wakampa kibano, akamtaja mlengo alofanya vile. Akasema bwana alonifanyia kitendo hichi ni mwalimu, lakini amenipa vitisho vingi, nimeogopa kutaja na naogopa kutaja. Baada ya polisi akamwambia tuko pamoja na wewe, mtaje. Akamtaja huyo mhalifu ambaye ni mwalimu.
Mwalimu wake katika hiyo shule ya sekondari ya Saku.
Mwalimu wake katika hiyo shule ya sekondari ya Saku ndio alofanyia tukio hilo.
Ehe, hatua iliyofuatia ni hatua gani baada ya tukio hilo?
Baada ya tukio hilo polisi waliposhirikiana walitugia RB.
Ndio.
Siku ya Jumatatu tukatoka hapo tukaenda pale Mbande, kituo cha Mbande.
Kituo gani iko? Ndio.
Tumepata pale tulivyochukua RB kwa kituo akatugaia pale askari mmoja. Tumefika naye kule. Katika ile hali tumefika tumekuta mtumiwa kashaita bodaboda anataka kuondoka. Sijui hapa katikati, sijui nani alimpa hiyo habari kama sisi tunakwenda kule. Tumekuta mtumiwa anataka kuondoka. Tukaizuia ile chombo chake, tukamfikisha polisi sehemu husika.
Ndio. Okay. Kwa hiyo mtumiwa mpaka sasa anashikiliwa na kituo cha polisi cha Mbande.
Mbande tumemhamisha sasa hivi yuko kituo cha Maturubai.
Kesi sasa inaendelea katika kituo cha Maturubai. Labda turudi sasa baada ya kwenda kufanyiwa uchunguzi katika hospitali ya serikali, sio?
Hapo Chamazi.
Ni Chamazi. Na zile hati za uchunguzi ambayo ile PF3 report iliyotoka kwa daktari yake baada ya kwenda polisi, mlipewa PF3 ambayo mlienda nayo polisi hospitali, sorry. Hospitali pale kuna ripoti ile ya daktari ambayo inaitwa PF3 report. Mlipewa hiyo karatasi ya kuonesha kwamba kweli huyu binti kuna vitendo ambavyo sio vya kiutu amefanyiwa. Mnayo hiyo karatasi?
Polisi walichukua hiyo karatasi wanao yao. Na jana tumekwenda Maturubai tumekuta hiyo karatasi ipo kule faili, wakatugea mtoto kwa sababu mtoto hali yake ilikuwa bado uchafu unazidi kutoka. Tulivyokwenda Mbagala pale wameshindwa kutupa huduma mpaka turudi tena pale polisi watupe ile karatasi. Tulipofika pale polisi akatukabidhi kwa askari mwanamke, tukaenda naye askari wa kike kule, lakini ile karatasi sisi hatukupewa, wamebaki nayo wao wenyewe polisi mpaka sasa hivi
Ndio. Kwa hiyo PF3 report iko polisi, hamkukabidhiwa nyinyi kama familia.
hatujakabidhiwa.
Okay. Haya, sasa sisi tumekuja hapa, labda ulikuwepo unatakaje labda?
Mimi nataka serikali tusaidie hili swala. Hili swala serikali tusaidie. Na tunataka huyu mtuhumiwa haki itendeke. Tunachotaka sisi ile haki itendeke, sababu mtoto wetu ameharibika sana. Amemharibu sana.
Ndio.
Tunataka haki itendeke. Na tunashukuru sana mwenyekiti wetu yuko pamoja na sisi,
Mwenyekiti ambaye mwenyekiti wa
makamu mwenyekiti wa serikali za mitaa hapa, na dada mmoja wa ustawi wa jamii tupo naye sambamba mwanzo wa tukio mpaka leo hii, yeye yuko Maturubai anashughulikia hilo swala la ripoti tuipate sisi.
okay, huyu anaitwa Dada Lina, sio?
Dada Lina tupo naye.
Na huyo mjumbe wa serikali ya mtaa ambaye analifuatilia hili swala anaitwa nani?
Mwenyekiti huyo sifahamu kidogo, sababu mimi sio sana
Haya. Binti anaishi na nani hapa kama mlezi?
binti naishi naye mimi, baba yake mdogo anaishi na mama yake mdogo ambaye ni mke wangu mimi na mama yangu mzazi, naishi naye hapa.
Ndio. Okay. Yuko wapi huyu mamake mdogo?
Mama yake mdogo yupo hapo tunaye.
Amerudi shule moja kwa moja kaenda kulala ndani. Ni muda baba yake kaenda kumwamsha, amka umsaidie mama kazi.
Za nyumbani. Anasema mimi naumwa, mimi nitie mama mdogo kwanza.
Ndio.
Nikaenda kumwangalia, mimi naumwa, una nini? Kichwa cha kuuma? Tumbo la kuuma? Hapana. Mimi mama mdogo natoka uchafu, uchafu, natoka uchafu, natoka uchafu huku nyuma. Hebu vua tuone uchafu gani unakutoka wewe.
Ndio.
Badala ya kuvua nguo zake zile za ndani zote zimechafuka, kinyesi, yani amechafuka vibaya sana, sina nataka kuelezea. Amechafuka sana. Hapo nje kuna mama pharmacy, tunakaa naye kama ndugu. Itabidi nimuite. Hebu tuangalizie huyu mjukuu wako shida nini?
Sawa.
Kumwangalizia, hebu vua tuone. Akavua naye akamuonyesha. Haya, hii ni shida gani? Labda mjukuu wangu kuna kitu mtu kakufanyia au kakuingizia nyuma, tuambie shida nini? Hamna shida, mimi naona tu uchafu unanitoka. Akasema huyu mpelekeni hospitali. Ndio, moja kwa moja tukampeleka hospitali. Hospitali kaenda kuchunguza, vipimo vimeonyesha hivyo, ameharibika, hafai. Mtoto wetu ameharibika, hafai, uchafu unamtoka.
Poleni sana.
Asante.
Haya, sasa baada ya kutambua hilo na kupelekwa hospitali ikagundulika hiyo, nyinyi kama familia, wewe kama mama, sasa hivi nyinyi msimamo wenu uko vipi kuhusiana na vitendo hivyo viovu ambavyo mnadai kwamba amefanyiwa na anayedaiwa kuwa ni mwalimu wake katika shule hiyo ya sekondari ya Saku? Labda unasemaje? Karibu.
Sisi tunataka haki itendeke, mtoto wetu apate haki yake kama mwanafunzi wa miaka 13, bado ni mdogo. Sisi tunaumia wazazi wake, kwa nini wafanye kitendo kama kile na mwalimu? Tena mwalimu wenyewe ni wa nidhamu. Kwa nini mwalimu wa nidhamu shule, kwa nini afanye kitendo kama hicho?
Mwalimu wa nidhamu ndio amefanya.
Sisi tunaumia, tunataka haki yetu, na serikali tunaombeni msaada wenu, mtusaidie ili liwe funzo kwa walimu wengine.
Asante. Hilo nadhani mmepaza sauti, serikali itafuatilia hivyo, lakini waziri mwenye dhamana Mama Gwajima, Dorothy Gwajima, pindi kitakaporuka hiki kipindi hewani, nahisi anaweza hata akaja hapa kuzungumza na familia ili mtoe ushirikiano, hatua zaidi zichukuliwe. Asante. Haya, tumeambiwa kwamba kuna bibi hapa. Bibi yuko wapi?
Bibi yuko.
Haya, mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, sasa hapa tunaye bibi wa binti ambaye amefanyiwa vitendo hivyo vya kikatili. Bibi, hebu jitambulishe.
Mimi naitwa Asha Ibrahim.
Bi Asha, labda wakati taarifa hizi zinapatikana kugundulika huyu mjukuu wako kwamba amefanyiwa vitendo viovu, wewe ulikuwepo hapa?
Mimi nilikuwa sipo.
Ndio.
Nimeondoka Alhamisi, nilikuwa na mdogo wangu, mume wake amefariki.
Sawa sawa. Haya, sawa. Na baada ndio.
Lakini nilipigiwa simu nikaambiwa mtoto ana hali hiyo. Nikamwambia tatizo gani hilo tena? Hebu mwite wewe hapo dukani pharmacy mama aje mtizame tatizo nini? Maana hata siku moja tujaliona hilo swala. Kwa yule mama alipokuja alipomuona akasema hili tatizo pelekeni hospitali. Nikamwambia nyinyi nendeni hospitali, msizembee, nendeni. Na kweli muda huo huo wakatoka kwenda kwenye vipimo, wakakuta kweli kaharibiwa vibaya mno. Maana kama kila siku alikuwa anamfanyia taratibu, ile siku alimpa kubwa kuliko.
Haya, asante. Labda unaiambiaje serikali, unaambiaje wazazi ambao wanasoma katika shule kama hiyo? Unawaambiaje wazazi ni jinsi gani wawafuatilie watoto wao ili kugundua tabia za watoto?
Wawe makini na watoto wao, wawaulize, wawachunguze, si wa kike si wa kiume. Haya masuala yote yanafanyika.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba serikali walisimamie hili swala, sababu mtoto ni mdogo, ana miaka 13. Kwa kweli inaniuma sana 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 sana. Kwa hiyo sio mimi peke yangu, kila mzazi aliyokuwa ni mzazi akilisikia hili, hata wewe mtangazaji ukilisikia hilo pia unaumia. Kwa hiyo sisi tunataka haki, sababu mtoto ni mdogo, hivi kuna tiba zinatakiwa, kuna sindano, sindano zake zina gharama.
Asante. Haya, mimi nimekuelewa bibi, huu ujumbe utawafikia. Na
Inshallah.
mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, baada ya kutoka kwenye familia ya binti ambaye amebakwa, sasa tuko na mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mkondogwa. Yeye ana taarifa hizi. Habari yako bwana?
Habari mzuri bwana, habari.
Hebu jitambulishe watazamaji wa Bakula TV wa kufahamu wewe ni nani.
Mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa huu wa Mkondogwa. Kwa jina naitwa Rashidi Nandonde.
Asante. Ofisi yako ina taarifa yoyote kuhusiana na tukio lililotokea linalohusu mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Saku ambaye binti mwenye umri wa miaka 13? Karibu.
Ofisi yetu taarifa nayo, au tuseme tunayo.
Ndio. Ndio.
Tulipokea taarifa kutoka kwenye familia ya mtoto ambaye aliyetendewa kitendo cha unyama, cha ukatili na udhalilishaji.
Ndio. Ndio.
Lakini tulijaribu kuongea na wazazi, tukagundua kwamba hili jambo lipo, lakini hatukuachia hapo.
Ndio.
Tuliwasiliana na jeshi la polisi kwa kuwapigia simu baada ya kupokea taarifa kwamba ni askari gani ambao waliwapokea hii familia pale kituo cha Mbande.
Ndio. Ndio.
Baada ya mawasiliano akasema kweli taarifa hiyo tunao ya mtoto kutendewa kitendo hicho, na hapa tunavizungumza tunaenda sehemu ambako mtoto alifanyiwa kitendo cha ukatili na huyo mwalimu wa sekondari ya Saku Chamazi.
Mjumbe wa serikali ya mtaa Bwana Nandondo, labda baada ya kupata zile taarifa na kuwasiliana na jeshi la polisi ili kuthibitisha kwamba hili tukio limeripotiwa, serikali ya mtaa mliwasiliana na polisi na hatua gani ambazo mnazifahamu zimechukuliwa dhidi ya mtuhumiwa huyo mwalimu wa shule ya Saku? Karibu.
Kweli baada ya kupokea taarifa kutoka kwa wazazi, na wazazi walijiweka wazi baada ya kumuona mtoto aliyetendewa kitendo cha unyama, mtoto wao yuko na hali ile mbaya ya kiafya, walienda kwanza hospitali. Baada ya kwenda hospitali, daktari akajiridhisha kwamba mtoto ametendewa kitendo hicho cha ukatili nyuma ya matako yake na kinyesi kinatoka. Lakini pia walifika polisi, polisi walipokelewa kituo cha polisi cha Mbande Chamazi. Polisi walifika eneo husika kwa anakufanyia kazi shule anayefanyia kazi mwalimu aliyetenda hiko kitendo, shule ya sekondari Saku, wakamkamata mtuhumiwa. Hapo tunavyozungumza mtuhumiwa bado yuko ndani kituo cha polisi cha Mbande, lakini leo tarehe 29 tunasikia kwamba wamemtoa pale, wamempeleka Maturubai kituo cha polisi, baada ya kuona kwenye kituo cha polisi cha Mbande wazazi wenyewe kuto kujiridhisha kwamba kama haki itatendeka. Sasa mtuhumiwa yuko kituo cha polisi Maturubai kwa upelelezi zaidi, au tuseme kikazi zaidi, kulingana na tukio jinsi lilijitokeza.
Sasa labda kwa kuwa wewe ni kiongozi, ile PF3 ripoti familia inalalamika kwamba hawajapewa, ni taratibu zikoje kama unafahamu? Ile ripoti inabidi wawe nayo familia au ibaki mikononi mwa jeshi la polisi?
Ripoti kwa utaratibu inabidi zikae sehemu zote, kwenye jeshi la polisi na kwenye familia, maana watoe kopi kama ushahidi. Kama inapotea sehemu moja, upande mmoja inakuwa dokumenti inaonekana. Kwa hivyo familia wakae nayo na jeshi la polisi katika utendaji wao wa kazi, sio vibaya wakakaa nayo.
Sawa. Ukiwa kama ndio wenye serikali yenu ya mtaa, labda unawaambiaje wazazi wa wanafunzi maisha ambayo wanaishi na watoto wao mpaka mtoto anaharibika mpaka anatoka kinyesi? Maana inasemekana kwamba Ijumaa ndio alifanyiwa kile kitendo kwa kutumia nguvu kubwa mpaka ameathirika zaidi. Labda unaambiaje wazazi?
Tuseme ofisi tumepokea kwa masikitiko kama viongozi wa mtaa, lakini pia tulijaribu kuwa karibu na familia kuuliza yale yanayotakiwa kuuliza kutokana na tukio lililojitokeza. Wazazi walijiweka wazi, kwa sababu wazazi ndio waligundua baada ya mtoto kurudi shule.
Ndio.
Kwanza alichelewa.
Na taarifa ambazo zilizopatikana kwamba yule binti alifanyiwa kwa muda mrefu, lakini tukio zaidi linasemekana limefanyika Ijumaa. Wewe umepata taarifa hizo?
Taarifa kama viongozi wa mtaa, baada ya kupata taarifa hizo tulijaribu kufahamu na kufahamisha kwamba Ijumaa ndio alifanyiwa kitendo hicho cha ukatili siku ya tarehe 24 mwezi wa 10 2025.
Ijumaa. Ndio. Mwaka 2025. Ndio alifanyiwa, na inasemekana kwamba hata alichelewa kurudi na
Kweli alichelewa kurudi shule, na wakati muda ule si wa kurudi shule. Baada ya kupita kuingia ndani sebleni akakutana na babake mdogo, lakini kuna harufu ilionyesha baada ya kupita yeye anaenda chumbani kwake. Baada ya hapo mtoto alienda chumbani alilala, maana alikuwa anajisikia maumivu.
ndio.
Lakini wazazi pia wakawa na wasiwasi na ile harufu, lakini pia walimhitaji aamke kule chumbani kwake aende Sehemu ambako kwaoshea vyombo ndani, ili akafanya usafi wa vyombo. Baada ya pale mtoto ndo akaanza kujieleza kwa ile harufu na kitendo kile ambacho alitendewa, kwa sababu kinyesi kilikuwa kinatoka nyuma ya matako yake.
Sasa haya bwana mjumbe wa serikali ya mtaa, unawaambiaje wazazi wa vipi na watoto wao, wazazi na watoto wao, maisha ambayo wanatakiwa waishi ili mambo kama haya yasiwe yanajirudia tena? Karibu.
Ni kweli mwandishi, tuliendelea kuongea na wazazi, kutafiti, kuuliza maisha ambayo wanaishi kati ya yule mtoto na wazazi wake. Yule mtoto aliyetendewa kitendo cha unyama anaishi na wazazi wake, baba mzazi, bibi mzaa baba, baba mdogo na pamoja na mama yake mdogo, wanaishi kama familia.
Ndio. Ndio.
Lakini ikaonekana kwamba anavyorudi shule kijana huyu aliyetendewa kitendo cha ukatili hatoki nje, ni mtu tu wa kukaa ndani na kujisomea. Sasa hata wao wameshangaa kwa lile jambo ambalo mtoto limemtokea.
Asante. Haya, huyu alikuwa mjumbe wa serikali ya mtaa Bwana Nandonde, amezungumza masuala mbalimbali kuhusiana na matukio hayo ambayo yanaendelea, na sisi tumepiga kambi hapa kuhakikisha kwamba tunapata ukweli kuhusiana na hili, haki inatendeka kama vile binti mwenyewe anavyozungumza kwamba amefanyiwa mambo hayo kwa muda mrefu, lakini siku ya Ijumaa tarehe 24 mwezi wa 10 2025 ndio amefanyiwa vile vitendo vya kikatili kwa muda mrefu kiasi kwamba vimemharibu na kuanza kutoka kinyesi. Hivyo jeshi la polisi tunaomba lifanye uchunguzi wa haki kuhakikisha kwamba haki inatendeka, lakini tunaomba wazazi vile vile kukaa kuwa karibu na watoto wao kutokana na hali ya sasa hivi imebadilika, ili mambo kama haya yasije yakatokea. Mimi naomba tuagane jumbe.
Asante sana mwandishi, kazi njema.
Asante sana.